Je, mtu wa karibu yako ama rafiki yako, ndugu au jamaa, anaweza akawa ni kikwazo cha wewe kushindwa kutimiza ndoto zako ama kushindwa kufanikiwa? Jibu ndiyo. Tunatambua kwamba adui wa mtu ni yule wa karibu yako, na kikulacho kinguoni mwako mwenyewe. Moja kati ya kitu cha kuwa makini ni pale unapochagua mtu wa kuwa karibu yako. Kati ya kitu ambacho unatakiwa kuwa makini na kuwa makini zaidi mara 1000 ni kuchagua partner ambaye anataka kuweka naye urafiki. Watu wengi wamefelishwa na wale marafiki zao wa karibu. Dada uliyeolewa ukiwa na rafiki ambaye hajaolewa ama aliyeolewa lakini mwenye mtazamo mbaya, anaweza kukusababisha nawe ukaharibu ndoa yako kwa kufuata zile tabia zake mbaya. Usiseme oh, mimi na tabia nzuri ila yeye ana tabia mbaya, nipo naye tu karibu. Hapana. Ukitembea na mwizi nawe utakuwa mwizi. Matabia na kawaida ya kuhama, tabia ina kawaida ya kurithiwa, tabia ina kawaida ya kuambukiza. Hata ulimwengu wa roho, watu wengi wanafelishwa kupokea baraka ni watu wao wa karibu. Watu wao wanashindwa kutimiza malengo yao ni kwa sababu ya walio karibu yao. Mungu anaweza akashindwa kukubariki ni kwa sababu wewe una marafiki ambao hawampendezi Mungu. Mungu anaweza akakunyima baraka, akakunyima mafanikio ni kwa sababu ya wale walio karibu yako. Kumbuka siku moja ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, Mungu alimtokea bwana mmoja anaitwa Ibrahimu akamwambia, toka nchi ya baba yako na jamaa zako uende mbali, nami nitakubariki na kukufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahimu alimchukua rafiki yake, ndugu yake anaitwa Lutu. Mungu hakumbariki kwa sababu ya rafiki yake, ya yule wa karibu yake aliyekuwa anaitwa Lutu. Mpaka pale walipotengana ndipo Mungu alikuja kumbariki tena. Chunga, adui wa mtu ni wa karibu yako. Wanaokuombea mabaya ni wengi kuliko wanaokuombea mazuri. Wanaokuombea ushindwe ni wengi kuliko wanaokuombea ufanikiwe. Wanaokuombea ukwame ni wengi kuliko wanaokuombea ufanikiwe. Angalia kikulacho kinguoni mwako. Kabla ya kuanzisha safari yoyote ya mafanikio, angalia kwanza yule wa karibu yako. Je, huyu tutafika naye salama? Kabla hujaanza biashara, angalia partner wako yule wa karibu. Je, nikifanya biashara na huyu tutafanikiwa? Unaweza ukaenda kuchukua rafiki, kumbe ndo ana mikosi, akaja kuambukiza mikosi kwenye biashara yako, na ukajikuta unafeli na unafeli na unafeli tena. Kuwa makini hapo mama yangu, adui yako yuko karibu yako, kikulacho kipo nguoni mwako. Mungu mwenyewe anasema, walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yenu. Utaambatanaje na mtu ambaye hampendezi Mungu alafu utake baraka za Mungu? Haiwezekani. Ukizitaka baraka za Mungu, fata vile ambavyo Mungu anataka. Mungu sio kama mganga wa kienyeji, hapana. Mungu ni Mungu mwenye utaratibu. Kagua kwanza walio karibu wasije kukuambukiza nuksi. Hata mfanyabiashara, usiajiri kila mmoja kwenye duka lako. Unaweza ukamwajiri mfanyakazi pale, kumbe ana mikosi. Badala ya duka kuendelea, ukashangaa duka linaporomoka. Mama, unapotafuta binti wa kazi, kabla hajaingia ndani ya nyumba yako, mpeleke kwanza kanisani. Unaweza ukampeleka binti wa kazi nyumbani, kumbe alikotoka ametoka na maroho ya kichawi, akaja kuambukiza familia yako, akaambukiza watoto wako akawa wachawi pia. Kuwa makini mama yangu.